Akina mama wanaogombea viti vya uongozi kutoka kaunti ya Mombasa wameeleza jinsi wanadhulumiwa na vyama na hata viongozi wa kampeni zao kunyanyaswa. Mwanahabari wetu Njeri Masi alizungumza na baadhi yao na hii hapa taarifa aliyotuandalia.
Nakemea vikali kama mgombea wa kike maswali ya mumo kwa mumo ambayo tunaulizwa majukwaani na mitaani tunapokwenda kutafuta kura. Nataka ifahamike ya kwamba ndoa ni maridhiano na maelewano ya watu wawili.
Akina mama wanaogombea viti mbalimbali katika kaunti ya Mombasa wameonekana kughadhabishwa na kile wanasema ni kunyanyaswa na viongozi wa vyama na kudhulumiwa, huku wakisema haki yao ya kuwania viti inakandamizwa.
Ni ukosefu wa nini? Ukosefu wa fedha. Nikisema hivyo namaanisha nini? Pengine utapata mtu yule anataka kukusaidia akupe pesa, akupe kweli shilingi 50,000 ama 100,000, lakini akwambia teremshie bendera. Hatuko tayari kuteremsha bendera zetu eti kwa sababu unataka pesa ya kufanya kampeni. Hatuko tayari.
Wakizungumza na wanahabari katika hoteli moja hapa mjini, akina mama hawa wameeleza kuwa kando na kuulizwa maswali ya dharau na dhulma, usalama wao pia upo hatarini.
Haya, kwa majina naitwa Anastasia Mama Tosha, nagombea kiti cha MCA Mtopanga. Mimi kile napiga tu muhuri kwa wamama, mwache kutuuliza maswali kama tumeolewa ama tujaolewa. Kile tunahitaji ni uongozi bora. Kwa hivyo chagua viongozi ambao watakaosimama na kuleta maendeleo Kenya.
Yangu ni kutilia mkazo kuhusu swala la usalama kwa kila mama. Hilo limekuwa jambo ambalo ni changamoto kubwa sana kwa kila mama. Na kuangalia usalama si usalama tu wakati tunapotembea door to door, wakati tunavyoketi na vikao vyetu kutafuta kura na kuzungumza na mobilizers wetu, hata wale watu ambao wanatusupport sisi. Unaweza kupata kampena wako kwa sababu yeye amebandika posta yako, tayari anafatwa na kutishiwa. Kuna incident ya watu ambao walienda kubishia mtu kwa sababu candidate wake ni mwanamke.
Bali na kuwa wananyanyaswa kwenye mikutano ya hadhara, akina mama hawa vilevile wamesema kuwa hata wasimamizi wa kampeni zao wamekuwa wakidhulumiwa, na ni kwa sababu hii wanaomba serikali na haswa kitengo cha usalama kuangazia usalama wao, kwani pia wao wana haki ya kuwania viti mbalimbali.
Sisi wakina mama tunaonewa sana, tunaonewa sana mwanzo uko ground, napigana na vijana wanaume ambao wenye nguvu zao. Na siku ya kwanza sisi kufanya mkutano wetu waliniharass sana mpaka wakakata kata ile bana yangu, lakini nilivumilia kike.
Kwa kweli tungeomba serikali ipeane ulinzi kwa kina mama ikiwezekana, na inawezekana, si ati haiwezekani. Tunataka ulinzi mkali kwa mgombeaji yule yoyote mama.
Njeri Masi, Runinga ya Boss, Mombasa.
Popo si ndege si mnyama, musiwe kama popo si ndege.